Al-awwal, njia ya kwanza, kauluhu ta'ala, kauli Allah aliposema sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale washirikina, lau shaa Allahu, laiti Allah angetaka, ma ashrakna, tusingefanya shirki sisi, lakini Allah mwenyewe kataka tufanye shirki, katujalia, kashatukadiria, si nishakadiriwa bwana, niwe mshirikina. Wala abauna, wala wazee wetu pia nao wasingefanya. Wala haramna min shay'in, wala tusingeharamisha chochote sisi. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hao ni waongo, Allah hajawaamrisha kufanya hivyo, wao wenyewe wameamua kufanya hivyo. Allah yeye amewaachia tu wafanye, basi yeye amewaachia tu wafanye. Na ukijiona kwamba wewe ni mtu sasa mpaka unatoa hoja kama hizo kwamba Allah amekujalia hivyo, kurudi hutaki, manake wewe umeandikwa katika watu wa motoni. Hiyo ndio manake. Na kila mtu katika sisi ana nyumba mbili, ana nyumba ya motoni, ana nyumba ya peponi. Ukijitahidi kwenda katika mema, basi unaivunja nyumba yako ya motoni, unaimarisha nyumba yako ya peponi. Ukijitahidi kwenda kwenye mabaya, unaivunja nyumba yako ya peponi, unaimarisha nyumba yako ya motoni. La dara lilmar'in ba'da almauti yaskunuha ila alladhi kana qabla almauti yabniha, fa in banaha bikhairi taba maskanuha wa in banaha bi sharri khaba baniha. Hakuna nyumba atakwenda kuishi mwanadamu akishakufa ila ile aliyoijenga kabla hajafa. Akijenga vizuri, hiyo nyumba itampendeza mwenyewe, akijenga vibaya itamchukia mwenyewe. Hao ni waongo, Allah hajawaamrisha kufanya hivyo, Allah hajawakadiria kufanya hivyo. Kadhalika uongo kama huo waliufanya, kadhaba, waliufanya wakasema alladhina min qablihim, kabla wale ambao waliopita kabla yao, hatta dhaqu ba'suna, walifanya hivyo mpaka wakaonja adhabu zetu, tukawatia adabu kidogo. Qul, sema basi uambie, hal indakum min ilmin fatukhriju lana, mna elimu yoyote kuhusiana na jambo hili mkatutolea kwamba Allah amekuamrisheni kufanya hivi? Sio useme tu, useme kwa elimu. Ukiharamisha uharamishe kwa elimu, ukihalalisha uhalalishe kwa elimu. Hal indakum min ilmin fatukhriju lana, kuna elimu yoyote unajua chochote ukatuambia kwamba hilo lilosema haram ni haram kweli? Hebu tupe elimu yake. La takulu bi alsinatikum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram, msipende tu kusema sema. Wale wanaopenda kuhalalisha na kuharamisha pasi kuwa na elimu, Allah amewaita wana ndimi za uongo. Inawezekana ukawa mtu ni mkweli, lakini kwa sababu ya kuupenda kuharamisha na kuhalalisha pasi na dalili ya kile unachokizungumza, pasi na elimu ya kile unachokizungumza, unapewa sifa hii ya mtu mwenye ulimi wa uongo. Utakwenda utaulizwa siku ya Kiyama, inna sama wal basara wal fuada, vyote hivyo masula vitakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusitumie hizi neema za Allah, macho, viungo vyote hivi, ulimi, midomo yetu hii, tusitumie ndani ya kumuasi Allah. Usiharamishe bila ya kuwa na elimu ya hilo unaloliharamisha, tena ilma al-yaqini, sio ilma dhanna. Uwe na elimu ya uhakika kwamba anasema hili halifai, nina uhakika, na anasema hili linafaa, nina uhakika. Ndo taratibu. Lete basi, in tattabi'una illa dhann, hamna mnachokifuata isipokuwa mna dhana zenu tu ambazo mnazo, mnaona tukifanya hivi itakuwa bora zaidi, basi unafanya. Hata fulani afanya, basi unafanya. Mimi naona kama hivi ni haramu hivi, mimi naona hivi, mimi sio naona. Uislamu hauendi naona, Uislamu unakwenda kwa elimu.
Wa in antum illa takhrusun, na hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu ambao mnapenda tu kuzama katika mambo maovu basi, halafu mkisema uongo, mnapenda tu kuzama katika mambo maovu, mnayapenda tu hayo mambo maovu, halafu tena mna mambo yenu mnajiwekea ngao, wala hakuna ngao, kuna mtu atakusaidieni. Walau kana lahum hujja, ingelikuwa wanayo hoja bilqadari, ya kwamba wao wanafanya mambo mabaya hayo kwa sababu wamekadiriwa na Allah wafanye, ma adhaqahumullahu ba'sahu, Allah asingewaadhibu, kwa sababu ndiye yeye mwenyewe ati hivi yeye amuumbe kiumbe wake, akishamuumba kiumbe wake halafu amlazimishe kwenda kufanya mambo machafu kisha amchome moto. Hafanyi hivyo. Yeye amempa utaratibu kamili na akamwelimisha elimu kabisa. Tena elimu aliyoielimisha Allah haihitaji kuwa na PhD wala doktora wala filosofi wala nini, haihitaji. Maana watu wengine hujipumbaza akasema basi wewe mpaka wewe ustadhi umesoma wafanya hivi Kwani wewe mbona wafanya? Mimi sijasoma ati. Haya, hujui kuwa ni haramu. Elimu hii kila mtu anajua hichi haramu, hichi haramu, hichi haramu, hichi haramu, labda vile ambavyo vimejificha ficha, lakini vyote vilivyokuwa vimeharamishwa na vina athari ndani yake vitafanya watu kwenda katika jahannam, Allah ameviweka wazi, watu wanajua. Hakuna mtu aliyokuwa hajui kwamba zinaa ni haramu, hakuna. Hakuna asiyejua kwamba kuiba haramu, hakuna. Hakuna asiyejua kwamba kumpiga mwenzako bali pasi na sababu yote ni haramu, hakuna. Twajua vyote hivi kwa sababu Allah hizi elimu hizi ameziweka katika moyo wa mwanadamu. Kila aliyekuwa mwanadamu basi ndani ya moyo wake elimu hiyo ipo. Wa nafsin wa ma sawaha, Allah ameapa nafsi na aliyeiweka sawa, kaiweka sawa sawa nafsi. Usawa wake ni upi? Anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ameipa elimu ya kujua haramu, baya lake na zuri lake, inajua. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatwambia, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, kile ambacho una mashaka nacho acha, uende kwenye jambo ambalo huna mashaka nalo. Moyo wako ni shekhe wako, ni fatwa yako. Mengine yaliyobaki ya ijtihadi uende ukasome, utaweza kujua. Athani ya pili, kauluhu taala rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Asema kumeletwa mitume mubashirina, kazi yao wanawabashiria mambo mazuri wale wanaofanya mazuri, wa mundhirina, wanawaonya wale wanaofanya mabaya. Kwa nini Allah ameyafanya haya? Analeta mtume, kila umma analetea mtume. Kwa nini? Lialla, ili isije ikawa, lialla yakuna, ili isije ikawa linnasi, kwa watu, ala Allahi, dhidi ya Allah, hujjatun, wakapata sababu. Ingalikuwa hakuleta mitume, watu wangelikuwa wana sababu. Akiwauliza, mbona nyinyi hamkunisikiliza mimi nilivyokuwa nikitaka, watamuuliza umetuambia wapi? Hujatuambia sisi chochote, hujatufundisha chochote, wewe umetuumba, umetupeleka tuko, tumefanya vile tunavyotaka basi. Wapi umetuambia, umetukanya, umetukataza, wapi umetuamrisha? Wangekuwa na hiyo hoja, wanaletewa mitume maksudi waje wawafahamishe, waje wawaambie. Na hao mitume ikiwa watakuwa na wasiwasi nao, watapewa kila aina ya kigezo ili waweze kukubali kwamba huyu ametoka kwa Allah kweli.
Ndio maana kila mtume amekuja anapewa na nguvu na muujiza wa kuja kukubaliana nao, kwa sababu haiwezekani ati mtu mmekaa tu hivi mnacheza cheza mnazunguruka huku mnafanya hivi, alafu mara moja kwambia unajua bwana mkubwa, ah, sijui mimi ni mtume. Ah, wewe unakubali kweli? Lakini kwa zama zetu si watu wanaweza kukubali huo, maana naona watokea na watu wakapata na masahaba, au sio? Wanatokea mitume Waislamu tena, achilia mbali hao wapumbavu wanaojiita manabii, wale sisi hatuwahesabu, hawamo katika hesabu zetu, kwa sababu wale wao wapo katika vurugu. Twazungumzia wao Waislamu tena, wengine wanawake asema mimi ni mtume na apata maswahaba tena wa kiume. Sasa wewe imagine hivyo vitu. Lakini kwa watu ambao wana graduate, akili zao zinafanya kazi, huwezi kukurupuka tu once kumwambia mimi ni mtume akakubali. Atahitaji vielelezo. Kama we mtume, hebu tufahamishe basi, umeupatapataje utume? Umeambiwa nini? Unapewa nini? Hebu tufahamishe. Na wote mitume waliokuja, hakuna mtume ila aliulizwa maswali hayo, na ndio maana watu wakawa wanapewa miujiza ili waweze kuthibitisha kwamba naam, huyu kweli ni mtume. Hizi zote ni rehma za Allah kuwapa miujiza mitume wake. Alikuwa hana haja ya kuwapa miujiza, si washaambiwa mimi ni mtume, Allah anasema kadha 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 kadha, ujumbe umefika, mkitaka kubalini, hamtaki, hapana muujiza, hapana chochote. Ilikuwa inatosha. Lakini kwa kuwa Allah anamjua mwanadamu ni mlalamishi, kwa kuwa Allah anamjua mwanadamu ni mkaidi, yeye ndiye aliyemuumba, anamjua vizuri amemtia nini na nini katika kiwiliwili chake, anamjua. Basi anawasaidia ili mkubali, msije mkaadhibiwa. Sasa katika kila kikundi, katika kila jambo kuna watu mutasahilun na kuna watu mutashaddidun. Wale wanaotaka kujua kwamba huyu kweli ni mtume au si mtume, wako ni mutashaddidu, wako na wengine mutasahilu. Wengine wanataka tu dalili za kawaida tu, basi tuambie hivi, basi anawafahamisha, wao washakubali. Wengine wao mutashaddidu. Sasa hawa ndio walikuwa wanasumbua zaidi, na katika kila umma walikuweko watu wa design kama hii. Mtu lile jambo halitaki, lakini anatafuta utaratibu na sababu na uchochoro, atafuta pa kuanzia kwa sababu halitaki. Mwingine anaambiwa kama we mtume kweli, tunataka sisi basi lile jabali lizae ngamia. Wewe umeona wapi? Si kusudi unataka ukatae tu, unatafuta sababu. Jabali lile lizae ngamia, tena huyo ngamia awe na mwanawe aje hapa ngamia, tena huyo ngamia wewe asema, wewe umeona wapi ngamia akasema akafahamu kila mtu? Tena huyo ngamia akija iwe ana maziwa ya kutujazia kijiji kizima hiki tupate maziwa. Hawa maana yake ni wamekusudia vipi? Ashindwe wapate pa kuanzia. Sio kwamba hana lolote, bwana kashindwa. Ndio taratibu za watu wa design kama hii. Wengine wanakuja kumwambia kama wewe mtume kweli, mimi babangu kafa kazi kwa pale, kamfufue. Wengine wewe kama mtume kweli, tunataka sisi sasa hivi saa 6 jua lizame pale lilipolisema kwa la huko. Wewe unaona taratibu hiyo? Kisha uje mwezi, wewe mwezi uje hapa upasuke mwezi useme wewe mtume. Hii maana yake ni kwamba wanakusudia kwamba huyu washindwe wapate cha kufanya. Na Abu Jahal anamwambia mapema kwamba kama italeta kushinda suala hili, huna ruhusa kutangaza Uislamu Maka na nje ya Maka. Haleti kama mtume kweli, kwa sababu wanatafuta sababu ya kuanzia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yote analeta. Analeta kwa nini? Analeta kuwatuliza zile nyoyo zao wakubaliane na yale aliyowapa ili wakapate salama. Ngamia anatoka kwenye jabali huyo na mtoto wake, Akitoka tu haya, anaanza kupiga hodi, hodi, jamani, mshapata maziwa? Ah, bado. Hatuani vyombo vyenu. Kuna haja kukamata chuchu? Ah, mwenyewe anaweka pale, anakamua prrrr, na kujazia, anaondoka nyumba nyingine mpaka anamaliza zote. Sasa kwa kuwa huyu ni mnyama, ni kiumbe, anahitaji chakula, anahitaji maji. Maji kashatoa yote katika kiwiliwili chake, atapata wapi? Wakaambiwa sasa inabidi sasa maji na nyinyi leo msichote, anywe yeye tu, si mnataka maziwa kijiji kizima. Wakasema sawa, ndio tutaona kama kweli ngamia huyu anaweza kunywa maji kijiji kizima, tutaona. Akawa anakunywa yote. Sasa yote haya waliyaomba wenyewe na Allah akawaonyesha kwa maksudi, kwa rehema zake, ili wakubaliane na mtume wao waende mbele ya Allah salama. Lakini waliendelea kupinga, wakasema pamoja na hayo uliyotufanyia usituhotanie, si kweli chochote, watufanyia uchawi tu hapa, subiri. Na ngamia wenyewe wakamchinja pia, wakamnywa supu. Unaona binadamu hao. Sasa huyu unakwenda kusema kadari kweli? Ikiwa msaada wote huu uliopewa, umetaka dalili umepewa, umetaka hichi umepewa, umetaka hichi umepewa, si msaada gani? Si msaada mdogo uliopewa. Unapewa msaada ili usalimike tu na adhabu, ukubali na stili hutaki. Kisha unakuja kusema ah, mimi nishajaliwa hivi. Amna bwana. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ana nguvu, anaweza kufanya chochote anachotaka, lakini hakiman, hizo nguvu na elimu zake na kila kitu chake anatumia taratibu sahihi katika kuzipeleka. Sio kama sisi leo mtu akipata nguvu kidogo tu basi tena mitaani kunakuwa hakuna amani. Allah yeye nguvu zake anazitumia kwa hikma, kwa utaratibu uliokuwa unafaa. Wala usije ukafikiria kwamba ametumia nguvu yake kidogo kakutia mtihani ukafirika kuonea. Amefanya kwa hikma yake. Usitake kujua nini hikma ya jambo hilo, usitake kujua, yeye ndo anajua. Allah amekupa mtihani, upepo umekuja, akatumia nguvu yake kidogo, pale imeondoka, sione amekuonea. Ametumia nguvu kidogo, lakini kutenda cha kufanya hivyo amefanya kwa hikma. Anajua yeye kwa nini kafanya hivyo, ndio kheri yako hiyo. Pengine lile paa lilikuwa lishakuwa bovu, wewe ungeendelea kukaa kwenye paa lile, siku lingeanguka likakuua wewe na watoto wako, lakini kaliondoa. Sasa kashaliondoa, utafanya utaratibu wa kufanyaje, wa kuliweka vizuri. Wewe utaona kama umeonewa, kwa sababu yeye anafanya kwa hikma zake. Nafahamiana eh? Walau kana alqadaru hujja limukhalifina lima tantafu biirsali rusul. Nafahamiana eh? Na leo macho yamezidi. Walau kana alqadari hujja, na laiti ingalikuwa ile kadari ni hoja lilmukhalifina, kwa wale ambao wanakwenda kinyume wanakwenda kinyume, hawataki kutekeleza wajibu, hawataki kuswali, hawataki kufanya chochote cha wema, wanakwenda katika maasi majibu yao ukiwauliza nakwambia mimi Allah ndo kashanijalia. Basi ingelikuwa hiyo ni hoja, lam tantafi biirsali rusula, ilikuwa hakuna haja ya kuleta nini mitume. Lianna almukhalifatin baada irsalihim waqi'atun biqudrati llahi ta'ala, kwa sababu ile kitendo cha kwenda kinyume baada ya kupelekwa mtume limetokea kwa kadari ya Allah. Sasa mtume wa nini? Angewaacha tu watu, kila mmoja kashamkadiria, huyu namkadiria awe mwizi, huyu namkadiria awe hivi, huyu namkadiria awe hivi, basi. Na Allah subhanahu wa ta'ala wala sisi hakutuumba kwa kuja kutuadhibu. Ametuumba kwa ajili ya kutupate rehma zake, lakini lazima tufuate taratibu ambazo ametuwekea. Nabii Musa alayhi salatu wasalam siku moja alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ambia Rabbi, umewaumba viumbe wako hawa wote binadamu na majini na wengineo, lakini na kwa nini sasa unakuja kuwachoma wengine? Kwa nini unakuja kuwachoma wengine? Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake wengine alikuwa anawajibu kwa vitendo, Hasa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Mara nyingi Nabii Musa alikuwa ni mdadisi, kumdadisi sana Allah, kwa sababu alikutana na watu wabishi ajabu. Kwa hiyo na yeye akawa ni mdadisi sana. Sasa Allah alikuwa akimjibu kwa vitendo. Alipomuuliza swali ile, basi alimtia hamu ya kulima, akamtia hamu ya kulima, akalima mahindi, akalima ngano, zikaja vizuri tu, akavuna vizuri. Alipomaliza kuvuna, akaweka vitu vyake kwenye magunia, yale mahindi safi akaweka kwenye magunia, yaliyobakia makapi akayakusanya akayatia moto. Allah akamwambia, haya Musa, wewe umepoteza nguvu chungu mzima kwa kulima, mpaka hayo yamekuja juu yamenini, alafu tena yachoma, ndo fadhila gani hizo? Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, mima mahindi yangu na ngano zangu nishazitia kwenye magunia. Tunafahamiana? Nishatia kwenye magunia, nishashindia kwenye magunia ngano zangu na mahindi yangu. Haya yaliyobakia hayana maana, ni makapi. Ndio maana nayachoma moto, nikiacha hapa itakuwa uchafu. Akamwambia, basi lile swali lako liloniuliza kwamba mimi nimewaumba viumbe wangu alafu nakuja kuwachoma moto, mimi nitachoma moto kama hayo makapi unayoona. Viumbe wangu wale ambao mwenyewe hawa wamenikubali, wamenisikiliza, hawa sitawachoma, nitachoma makapi. Kwa hiyo hapa tulipo kuna ngano safi na makapi. Wewe utajitazama mwenyewe, wewe makapi au ngano safi? Na wewe na mimi naambia wewe, na wewe ujitazame mwenyewe. Tunafahamiana sijui? Kila mmoja ajiangalie, mimi makapi au ngano safi? Kama ngano safi utashindiwa kwenye gunia, utawekwa store fresh kabisa. Kama kapi, shekhe, jiandae na jahannam. Hayana maana, hawaelewi, hata yakielekezwa hawafahamu. Wapo katika ubishi tu na kibri tu. Haya ni makapi. Wala Allah hazingatii kwa kuwa una buti ya ng'ara, kama kapi ni kapi tu. Wala Allah hazingatii kwa kuwa una hela nyingi sana, kama kapi kapi tu. Jahannam inakusubiri. Na kama ni ngano safi, ngano safi tu. Kama ni hindi safi, hindi safi tu. Haizingatiwi una sura gani. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah haangalii sura zenu.